Kupitia Jubon Exclusive tumespoti na dalali kiongozi, jamaa mmoja hivi ambaye inawezekana watu wengi hawakujui sura, wanajua peji yako pamoja na nyumba tu ambazo unaziposti. Mambo vipi bro?
Aise safi mzee.
Kama kaa.
Kama kawaida mzee baba.
Kwanza hongera na ushindi ambao unauendeleza. Tunaona mambo si mambo, mambo yamekuwa makubwa sana.
Yeah. Kupambana mchaka mchaka, yani muda wote hivi. Sana.
We ni mmoja kati ya madalali famous sana hapa Dar es Salaam, naweza nikazungumzia hivyo kwa sababu kazi zako nyingi unazifanyia hapa.
Yeah.
Lakini pia umekuwa ukidili sana na mastaa ambao inawezekana pia ndo ambao wamekufanya umekuwa juu zaidi.
Sana.
Kwanza nataka nikuulize kitu kimoja. Kabla Mbosso alivyohamia kwenye ile nyumba ambayo ilileta utata kidogo, uliposti takriban kama posti mbili vile, kama unajidefend wewe kwamba unakaa mbali na lawama.
Yeah.
Ni nini ambacho kilikufanya ufanye hivyo?
Hamna, unajua ile nyumba ilikuwa na vipengele viwili, ilikuwa inauzwa na kupangishwa. Umeona, lakini ile biashara sikuhusika kwa namna moja ama nyingine, ila nilikuwa tu naijua kiubaga ubaga. Umeona? Na Mbosso nilizurura zurura naye kweli nini na nini huku na huku sana yani. Kwa hiyo inamaanisha ile ilikuwa, kwa hiyo inamaanisha watu walikuwa hawajui kama manake maneno yake labda caption zile kwenye upande wake labda mwenyewe alikuwa hajaziweka wazi, naye akawa ameweka labda mabano mabano nini. Kwa hiyo mimi nijaribu tu kuweka sawa na mimi nikasema inawezekana akawa amenunua au inawezekana akawa amepanga. Umeona? Kwa hivyo vitu vilikopo ni kama vile changamsha bongo sijui niite, vitu kama hicho, vitu kama hivyo. Yeah.
Kuna star yote ambaye labda ulishawahi kumtafutia nyumba alafu mwisho wa siku akasema bwana, mtu akikupigia simu akuuliza mwambie nimenunua na sio nimepanga?
I say hapana. Hamna, hamna. We, huwezi kusema hiyo.
Inawezekana wapo, lakini kutokana na maadili ya kazi unaweza usiseme.
Hamna. Hamna, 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 hamna. Nani? Hapana. Mtu kama amepanga, amenunua, yani mtu ana, yani chenye tu kinakuja kinajieleza. Kwa sababu ukisema kwamba sema tu bwana nimenunua, alafu mwishoni jionekane alipange na kwa ileti picha. Kwanza mwenyewe nitajaribia. Ya vitu kama hivyo bro.
Na kuna mastaa wengi sana ambao wanatafuta nyumba of course, lakini kitu ambacho siku mbili zilizopita nilipitia kwenye ukurasa wako wa Instagram kama tarehe 15 tarehe 16 hapa uliposti mjengo ambao moja kwa moja watu walichukulia fikra. Unajua wabongo wanakaa na data sana.
Yeah.
Walichukulia moja kwa moja kwamba ile nyumba ya Diamond Platnumz inauzwa na imekuwa price imepanda zaidi bilioni 2. Fafanua kuhusiana na hili.
Kwanza yani niweze tu kuweka kitu wazi, umeona? Ile nyumba kwanza, ile mijengo inafanana rangi, ramani, nini, kila kitu. Alafu uweze amini ile nyumba ni ya mtu, ile nyumba ya Diamond na hiyo nyumba ambayo niliposti ni ya bosi wangu huyo mmoja. Kwa sababu ile nyumba ipo Salasala, umeona? Lakini ukiangalia inafanana kila kitu, umeelewa? Kwa hiyo ule mjengo ukija mtu ambaye akiona haraka haraka anajua tu hapa ni kwa Chibu. Kumbe maskini ya Mungu hamna. Umeona? Pia vile vile Chibu sasa hivi sijui ana kama miezi mingapi pale, umeona? Alafu ukiangalia pale mtu huwezi, mimi siwezi nikaipuzia kwa sababu yule mtu analipa mzigo mrefu. Umeelewa? Siwezi nikaleta masiara. Umeelewa? Kwa hiyo kitu ambacho kinachouzwa kipo wapi? Kiko Salasala. Umeona? Yeah, kwa hiyo kitu kama hicho, lakini vinafanana. Yaani ukiviona mzee baba vinafanana, yani vinafanana haswa haswa, yani usichukulie masiara. Ndio maana hata watu walikuwa hawajui, lakini napenda tu kuweka wazi au kuweka rekodi sawa kwamba ule mjengo upo Salasala na ile nyumba na ile ya Chibu ni mwenye nyumba huyu mmoja. Kwa hiyo vitu ambavyo tukija tukisema eti kwamba ile nyumba Salasala, ile nyumba iko Salasala, labda mtu anapinga, hamna kitu kama hicho. Ile nyumba ipo Salasala na kama mteja atakuwepo mimi naweza nikampeleka. Lakini mtu akija tu akisema ile nyumba ni ya Chibu, hapana. Lakini mwenye nyumba ni huyu mmoja. Ya vitu kama hivyo mzee.
Na ramani za nyumba ni moja.
Kila kitu, yani paka ile swimming, tena hata video naweza hata nikakuonesha. Yani nimepita hapo juzi swimming lile mzee, yani mule mule hadi ile boycott iko kwa pembeni. Yani mtu akiona kwa haraka anaweza kastuka akajua hapa kwa Chibu hapa, kumbe hamna. Yeah.
Hamna mpaka leo hii tokea umeposti kama siku tatu siku mbili vile. Hamna leo kutafuta akasema mzee ile nyumba ya Chibu ndo inauzwa au ni nini?
Sana, simu nyingi sana. Umeona? Yani simu zimekuja, yani mzee, yani usipime. Zimekuja kweli kweli. Vipi bwana? Kashindwa kulipa kodi. Kashindwa. Si alisema amenunua. Hamna, yani kwa hiyo mtu anakuwa anajiuliza, ni kitu ambacho kimetrend kusema ukweli. Yeah.
Huwa unaweka price kwenye nyumba ambazo unakuwa unazitangaza. Kwa mfano ile nyumba ya Diamond Platnumz kwa mwezi labda analipa shilingi ngapi?
Ile pale sasa nikianza kuongea nitaonekana kama vile
Kwa sababu nimekuwa na nguvu moja kwa moja kuuliza kwa sababu wewe unaweka na bei zake pale.
ile mimi kusema kweli ile kwanza mimi sitaki kuiongelea kabisa. Yani nikaonekana kama vile kuna kitu nakichochea. Lakini Ukweli upo na baadaye labda sijui, lakini kama Chibu naye pale kama atakuja kuna nini, labda maelewano yao yatakuwa tofauti, kama itakuwa inauzwa mimi nitaendelea kwa sababu ile ni biashara. Kama itakuwa sokoni mimi nitaendelea, nini nitafuata matokeo ya mtu anayeuza. Umeelewa? Kwa hiyo yani bado ipo hivyo yani. Yeah.
Kuna uwezekano wa kwamba star akipanga nyumba fulani alafu akiondoka price inapanda kwa mtu mwingine akija kuichukua.
Inawezekana. Hicho kitu kinawezekana. Kwa sababu gani? Kuna nyumba moja alikuwa alipangaga Ommy Dimpoz, nilimpangishaga Bunju. Ile nyumba ilikuwa analipa 800, ilikuwa ina swimming nini kila kitu. Lakini alipokuja kuondoka mzee, sasa hivi nasikia inafika hadi ngapi sijui huko. Kama moja, nani emu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kunakuwa kuna changamoto. Yaani star anapokuja kwa kwenye nyumba akichomoka, nyumba inaweza ikapanda bei. Ya vitu kama hivyo vinakuwepo.
Na ubaya zaidi mastaa wetu wa Bongo kwa kuposti nyumba ni hatari zaidi.
Kwa mfano hata ile officialini siku akija kuhama ile, mama mama, na imani itagombaniwa.
Pale tu saizi analipa shilingi ngapi?
Ha, pale analipa hela nzuri. Pale mimi siwezi nikatamka, lakini mwenyewe wewe mwenyewe hata interview zake asemage, lakini pale analipa mzigo mrefu.
Milioni 2, 3.
Na pia vile vile hata hela analipa pale sio kadhania ndogo, analipa mzigo mrefu sana. Yeah.
Huwa unawashauri kwamba labda mastaa nyumba ambazo hela ambazo wanatoa kwenye kupanga nyumba kwa sababu gani wasijenge, huwa unawapa ushauri huo?
Nawapa ushauri sana. Tena sasa hivi, halafu huwezi amini nilipata simu moja nani pata simu moja hii ya nani Ommy alikuwa anatafuta pia nyumba, alikuwa anatafuta nyumba ya kununua, ya vitu kama hivyo. Yaani kwa kifupi, yani issue ambayo inayokuja, yani ni project zinakuwepo kama kawaida. Kwa hiyo akihitaji labda nawapa fursa, bwana kuna plot labda inauzwa bei fulani, inauzwa bei fulani, vitu kama hivyo. Yeah.
Yeah, okay. Dalali, shukrani bwana kwa time yako. Lakini wewe una nyumba kweli au ndio unapangisha watu?
Ah. Sasa mambo yangu mimi mwenyewe yani hata yana takiki, kwa hiyo siwezi kuongelea chochote yani. Umeona? Ila mimi nipo simple tu kama wewe yani. Yani ni vijana ambao watafutaji.
Wapambanaji.
Wapambanaji. Inamaanisha mimi rika langu na wako mimi nadhani hatujatofautiana sana. Wote bado tunakimbiza, tunatafuta maisha. Ya, tunaenda yani mpera mpera bro.
Bwana, hongera sana lakini pia shukrani kwa time yako.
Ai bwana, asante sana.
Shukrani sana.
Poa poa msela.